Bana, niko maeneo ya Mikocheni, Mikocheni hapa Palm Village, kwenye apartments za Palm Village. Sasa nimekuja kumtembelea Diva the Boss, mtangazaji wa Wasafi, Wasafi FM pale kipindi cha Lavidavi, na imani pia huwa unamfuatilia vizuri. Sasa nimefika nyumbani kwake hapa, na Diva akiwa nyumbani anakuwaje? Diva akiwa katika mazingira ya nyumbani anakuwaje? Mara nyingi tunamuona kwenye mitandao ya kijamii Instagram pale na mshamsha zake, hata kwenye kipindi cha Lavidavi ana malavidavi yake fulani huwa anatuelimisha, atufurahisha kidogo. Sasa nimefika nyumbani kwake hapa, tuone mazingira ambayo pia anaishi. Yeye huwa anasema bongo bahati mbaya. Tuzetu Roger Mastory imefika kwa Diva na mambo yanatoka kukaa.
That's what I thought.
Yes, hello Diva.
Hi, how are you?
Mambo, I'm good, you?
How are you? Good?
Yes, naomba nivue viatu kidogo.
It's okay, unaweza ukaingia navyo.
Yeah. Usijali, usijali. Unajua bongo bahati mbaya, usafi ni muhimu.
Yaani bongo bahati mbaya guys, usafi muhimu sana.
Yes, bwana Diva kanipokea nyumbani kwake bana, nimefika nyumbani na nikasema bana, haiwezekani niweze kufika kwa Diva nyumbani hapa. Nimeambiwa bana, Diva ni moja kati ya mastaa ambao pia wanaishi expensive life.
Very expensive.
Mambo ni aje?
Lazima niseme ukweli. Mambo poa, niko fresh.
Uko fresh? Mambo unasemaje?
Safi kabisa, nafurahi kukuona.
Nimefurahi sana kwanza kufika nyumbani kwako.
Karibu. Alafu wewe nyumba zangu zote unafika.
Moja kati mara nyingi nakumbuka kipindi kile nilikuja Mikocheni kule.
Mikocheni, ya nakumbuka. Karibu.
By the way, hapa ni Palm Village, nikasema haiwezekani kwenye apartment fulani hivi za kishua zaidi.
Ni ground ya Palm Village lakini panaitwa Ocean Apartment Views.
Ah, okay. Sawa, nice.
Yes.
Nimependa views nini, mazingira mazuri.
Mazingira ambayo nje kuna bahari.
Okay. Sawa. By the way, unajua mimi kikubwa kabisa ambacho kimenifanya leo niweze kufika nyumbani kwako, nataka nione mazingira nyumbani kukoje.
Mazingira ya nyumba. It's okay.
Diva tunamuona wanasemaga mara nyingine kwa sababu wanasemaga bongo bahati mbaya.
Bongo bahati mbaya, fake life hapa haipo. This is some real life, yes.
Au sio? By the way, umependeza.
Thank you.
Nice.
Ijumaa, bye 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 nini?
Okay. That's nice.
Yeah.
That's nice. Wow, but
By the way, niko nataka kutoka. Kwa hiyo we can do it fast. It's okay.
Okay. Piga piga story wakati huo tunazunguka na nini, tunaona mazingira na nini.
Yeah. Kabisa. Ngoja tufunge na mlango basi.
Okay, sawa, sawa. Expensive life.
Hi guys.
Yeah. Nimependa sana.
Welcome to my apartment. I'm with Carrymastory. This is Roger Mastory here. We are doing the open door with Diva.
Yes.
Uh-huh.
I like that.
Niambie.
Ningependa zaidi tuanzie hapa hapa Sebene, then tukaenda. Kumbe ndivyo unapendaga kusoma eh?
All right. Nasoma sana novels. Right now I'm reading two novels at once, guys. Nafikiri I'm about to finish. Taylor Jenkins Reid, I love her a lot.
Yes.
One True Loves and It Ends With Us, Colleen Hoover. I love Colleen Hoover. Ana vitabu vizuri sana. Ana umeona sasa hivi niko kwenye chapter 12, eh?
Okay.
You can see na hapa niko kwenye chapter 2. You can see, yeah.
That's nice.
So ndio maana unaona naongea sana Kiingereza. Watu wajifunze kusoma novels, zinakuza English speaking.
Kweli. Nimeona pia kuna tuzo.
Tuzo yangu mtangazaji bora wa kike.
Yeah.
Nilikuwa nazo kama sita hivi, lakini nyingine niliziacha kwa baba yangu wakati naanza maisha.
Ah, sawa. Nice. Hongera.
Thank you.
Watoto wa kike asilimia kibongo.
Vitabu tabu vingi hapa havipo. Unajua nilihama from Mbezi to here.
Yeah. Yeah.
So vitu vingi viliharibika and bidi tutupe, maana nilikuwa nimehama ghafla. Yeah.
Lakini kwa staili hii Diva, vitabu hivi watoto wa kike siku hizi kibongo bongo mara chache sana kukuta wanasoma vitabu.
Wakishua kaa sisi tuliozaliwa familia zenye ushua ndani yake, this is very normal.
Okay.
Kabisa kabisa.
Sawa, that's nice.
Yeah.
Nimependa sana hii.
Karibu.
Diva the Boss.
This is like a mini sebule. This one ambayo probably handmade.
Okay.
I did all here mi mwenyewe.
Okay.
Na mtu akija anachagua kukaa hapa au kukaa pale. Siku hizi sebule zinakuwa huku na huku. I don't know wengine kama wanakuwa na sehemu moja, but to me I prefer having different sebule.
Ah, okay. Mini sebule.
Mini sebule, and I love the wall e-gallery because I love music, na hata kile chumba changu cha kupigia pasi kina like a grand piano na kuna hii hapa naweza tukaweka vinywaji tukakuletea.
Ah, okay.
Yes, inatoka hii. Na yellow and pink is my favorite color. As you see, I do a little bit of mixture and I'm about to do more. Kila baada ya miezi 3 huwa nabadilisha furniture.
Ah, okay.
Wanagawa, nachukua zingine. So I think after 3 months I'm gonna have something different. Ndio maana kila unapokuja unakuta kuna utofauti.
Nimependa sana. Nimependa.
Karibu.
Mimi sebule.
Mini sebule. And then we have this sebule.
This one, it has like AC there and kabati la hizo like the novels. And this because sometimes you want to see yourself, guys. Na like the way umeona, it's kind of vintage here. I love vintage.
Okay.
Na as you see, sofa, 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 like this is the place tunakaa kuangalia television kwa sebuleni.
Ah, okay, yeah, sure, nimeona.
We have like a Samsung TV there, so it's just like that. Because this is apartment, we don't do much in the apartments. So we have sebule kuangalia TV, and in the bedroom pia tunayo TV wakati wa kulala, we usually watch TV.
Ah, okay. Sebuleni kuna TV, chumbani pia kuna TV.
Kuna mpaka jikoni, mpaka chooni nataka TV.
Wacha. Ah, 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 ah. Jamani, umesikia mambo ya Diva yanavyokwenda eh?
Seriously, this life you gotta live. Life is too short, guys. When you get a chance to live, live it to the fullest.
Before tujaenda huko Diva, coaches bei?
It's a lot. It's a lot. Na I can go with numbers, lakini kutoka sebuleni pale mpaka hapa inafika milioni 20, something like that. Because there's a lot of decor. Decorations hizi ndogo ndogo, they're very expensive. Umeona hichi kidude? Unaweza ukakichukulia poa, but kinakuwa very expensive.
Okay.
Kina chupa yake, ni urembo urembo tu nakuwa upo. So with here and there, like 20 million fulani hivi inakatika.
Ah, okay.
Yeah.
Kwa hiyo baada ya miezi 3 mara nyingi umesema kwamba unabadilisha furniture.
Huwa nabadilisha, yeah.
Okay. Nice.
Napenda furniture. I do furniture na biashara ila shop at Diva. So I do furniture, vyombo vya ndani, yani so many things like Amazon fulani hivi.
Ah. Okay. That's nice.
And
Nimependa decoration pia.
decorations, they are really nice.
Yeah.
Na kingine nilimuita Richard Decor ambaye anafanya kazi na J Decor, ndo watu ambao huwa wananitengenezeaga chumba cha kuvalia nguo.
Okay.
So I was a little busy, sikuweza kutengeneza chumba cha kuvalia nguo, lakini I think by tomorrow weekend they're gonna come and do something. Here is pia hapa we are going to do gallery wall.
Ah, okay. Yeah.
Kwa aliyefika nyumbani kwangu Masaki last year atakumbuka kulikuwa na gallery wall.
Okay.
Tutengeneza vizuri, a lot of pictures here. As you see, kuna picha yangu ya harusi, kuna picha hii nilikuwa brand ambassador wa Glam Beauty.
Yeah. Okay.
Hizi zote anakuja kuzitengenezea humu. This is Zawadi Sadol, everybody. All right. Picha za harusi zipo humu, picha za familia, you guys know family pictures. Kuna picha za wazazi wangu ziko huku. In this room pia there's a lot of pictures, so they're coming to create a gallery wall here na chumba cha kuvalia. At the meantime, let me take you guys on this tour.
Ah, okay.
Hiki ni chumba ambacho huwa tunatumia kuswalia, ambao ukitoka special sasa, ambao ukitoka kwa nje ndo unaona Palm Village.
Ah, okay. Special kwa ajili ya kufanya ibada. Ah, okay.
If you wanna go see?
Yeah, sio mbaya, sio mbaya, sio kesi.
Yeah, all right, it's okay.
Twenzetu Diva anatuonyesha mazingira nyumbani kwake. Expensive life.
Yani hapa umeona huu mswala we want tutaka pia tukitengeneze sana hiki chumba, lakini not much kwa sababu kuna kujaga wageni humu kwa ajili ya kulala nini.
Ah, okay.
Kwa usiku huwa tuna mtu anajisikia kuswali anaweka mswala anaswali and told you. Ow.
Oh, nice.
This is another balcony. So ukicheki nje, look at the view here.
Ah, nice.
That's Palm Village in the Ocean Apartment view.
Nimependa sana.
That's Anita's Hospital.
Okay.
Yeah, the ground is beautiful, guys. This place is amazing. There's a lot of palms ukiangalia. So
Ukitaka kuenjoy, kurelax kidogo unatoka nje, una chill hapa una.
sometimes, yeah, tukitaka breakfast we always sit here, lakini usiku huwa tunatumia sana hiki chumba kuswali. Usiku we always pray at night, ile tahajjud.
Ah, okay.
So this is the place. Unaweza pia ukaswalia hapa. So umeona tumefungua kuna upepo, eh?
Yeah, sure.
So guys, na hiki pia sasa that guy is coming to decorate it. Alikuwa amesafiri muda mrefu.
Okay.
That's chumba, choo,
Ah, washroom uko eh?
washroom, and here guys,
Hapa sasa, mbona kwanza umecheka Diva hapa?
because I love this place, katika nyumba nzima, this is where I love.
Oh, nice.
I love this, well inspired by Hamisa Mobetto. I love Hamisa. Kuna siku alionyesha kabati lake la ofisini or something like that. Nikamwambia, "Babe, where did you get that?" Akanielekeza and then I ordered this. Ni dunia like, yeah, you see.
Ah, okay, yeah. Nice. Nzuri.
It's really beautiful.
Nimependa.
There's this pia niliagiza nje, hata hii niliagiza nje. Hii like wanaitaga we mwenyewe hii ona ilivyokuwa nzito.
Ili uagiza nchi gani? Yeah, naiona.
Yani like so these are not cheap, unajua, eh? These are not cheap. Like this is really not cheap.
Kwa hiyo hii wanaitaga
Lakini like, sorry Diva, before iendelea, mara nyingi mimi nafahamu mtu anavyokuwa naenda kwenye apartment kukaa anakuta kila kitu ya
Anakuta vitu. Kuna vitu vya apartment na kuna vitu, yani wanasemaga furnished and non-furnished.
yeah.
Yeah, na kama uliona nilivyokuwa nimetoka Masaki, kuna vitu vyangu pia umeona there here. So this all belongs to me.
Okay.
Yes. Na vyombo hivi kesho I have my sisters coming. Kwa nikaambia dada kwa sababu anafanya kazi nusu siku aweke vitu andae mapema ili asije tena masiku.
Ah, okay. Andae mapema kabisa ya sure.
Sababu I have only one dad at the minute.
Ah, okay.
Yeah, ni mtu wa Malawi. So I was like, you know what? You need to fanya vitu kwa sababu mimi siku hizi hata kuosha vyombo sioshi, you guys. So I'm like, yeah, you should put everything here ili watakapokuja watu uwe ready for maandalizi.
Diva, sorry.
This is my laptop. I usually work.
Okay, sawa. Ah, hii PC yako eh?
Yeah, usually work.
Okay, yeah.
Na unajua I blog, naona na post habari nini.
Yeah, sure, naonaga mara nyingi kwenye Instagram yako.
So sometimes nikiwa free, I take my laptop nafanya kazi. Ehe, ulikuwa unasema?
Nitaka nikuulizeje? Moja kati ya swali ambalo pia nilitumwa na mashabiki wako nikuulize ni kwamba Diva mara nyingi anaonekanaga like amependeza. Watu wanaulizana Diva huwa anapika kweli yule? Anaosha vyombo kule?
For now, I can't lie, I'm not cooking anymore.
Huwa upiki?
Kipindi kile nilipokuwa na matatizo na Abdul, where nikatoka Mbezi from here, I don't cook at all.
Ah,
I order, we usually do ordering. For now, I don't really cook. I don't want to lie.
okay.
So for now, I'm more focused on looking for money. Ujue ukiwa mwanamke wanayesema housewife, chunguza sana housewife wengi maisha yao ya chini. Because that's all they think about. Mume arudi ampikie, amfulie, amfanyie hivi. I don't do that. Mimi nafanya hizo shughuli nikiwa free.
Okay.
Let's say kila baada ya siku mbili, I'll clean some clothes. Na pia we have like machine, kula a washing machine is like outside.
Okay.
So usually vitu vingi viko kwenye njia ya sijui ndo uzungu, so whatever that is.
Maana wewe mzungu Diva ujue.
Sana. Ah, mi mzungu sana.
Sio kwa uzungu.
I'm not even planning to kukaa Tanzania baadaye. I'm planning nikiwa na kuna kipindi nitahama Tanzania, nitaondoka nitaenda kuishi Marekani.
Ah, ndio plan yako kubwa hiyo.
That's the plan. Yeah, that's the plan.
Diva, wanasemaga maana ukiwa umeolewa mwanaume wako anatamani zaidi kula chakula cha mkewe. Sasa Diva
I do that. I cook, but ye mwenyewe sometimes lately anaanza kuishi maisha yangu kwamba it's okay, we can order food or dada akapika and then we're gonna eat something like that.
Hataki uteseke. Ah. Diva, kabla tujaenda room nyingine, turudi kwanza kwenye picha hapa kidogo.
Yeah.
Nikuulize swali. Picha ya ndoa. Naipendaga hii picha.
It's my favorite as well.
Yeah, naipenda sana.
It's my favorite as well.
Okay. Oh, surprise.
Amani, what a surprise. Wewe si umeniambia uko ofisini? Eh?
Ha? Assalamu alaikum shehe wangu.
Abduli!
Kwema, naomba unisalimie mimi ndugu yako bwana.
Atakuja.
Okay.
Ehe.
Watu wakawa wanadai, by the way ametu surprise. Watu
Yeah, for real. Mimi I thought I'm all alone.
Watu wanadai oh, sijui Diva ameachana na shehe wetu Abdulrazak na nini, na katu surprise. Ma voice note yakaenda kwenye mitandao. Ilikuwaje ile?
I don't want to talk about it. Unajua, yani, my sister told me, her name is Laura. Ya jana ya jana, leo ya leo. So let's say siku zilizopita, leo umekuja, umekuta hiyo. Tulikuwa tunaongelea about this picture. This is your favorite.
Yeah.
This is my favorite as well.
Okay.
It was Hayat, tulifanya Hayat. This dress aliniletea my sister, her name is Laura. She's living in the USA and I love her a lot. She's my mentor.
Okay.
Kuna kipindi kulikuwa na story ya gauni la harusi, watu wasiojua mambo. Gauni la harusi alikopa. Hii nguo ilitoka Marekani. My sister bought it.
Okay.
So I was actually doing fittings nini na sehemu ambayo ilikuwepo tukawa tunaenda na everything was paid in cash because they wanted me to have the dress of my dreams. Yes, so this is it. Hii nilikuwa na ubalozi wa Glam Beauty. So it was about the hair, guys. This hair is 5 million. Kwa wakaniambia walikuwa wanaangalia corporate customers.
Okay.
So they did this whole makeup kwa 3 hours kwa sababu it was bridal makeup. Alafu tena na nikaika hizi nywele na nikafanyiwa photo shoot. Lakini pia nimekwambia tulivyohama vitu vingi vimeharibika, umeona eh? Imepasuka kioo.
Hujanijibu kuhusiana na voice note zile.
Those things like, yani, do you trust a friend?
Oh, sorry.
Damn. Do you trust a friend?
Ah, no. Siwezi kumwamini.
Now that is something that I don't ever want to do it again, and I don't even want to talk about it because I can't believe watu wana njaa to the point ambayo they can sell you out as a friend.
Okay.
That is what really happened. And I was so disappointed. Not because of the story, but a friend did that. You understand?
Ah, ni rafiki yako eh.
And mimi, I was actually trying to get some info here and there kwa sababu kulikuwa na a lot of things going on, mwenyewe Abdu mtamuuliza. So I really wanted things back then, zamani, to get all the info, but a friend did that.
Okay. Okay.
So I don't know. Even my sister told me, like, that's your problem every day. I'm calling you, telling you don't trust people. Like, you always trust people.
Ni za muda mrefu au za juzi kati?
That's what really happened. It's been a while. Like, I don't want to talk about it.
Ah, okay.
So I said this is my favorite picture. You see the dress. Hii picha ilipigwa na Jimmy Wasafi. Man, Wasafi is my family. Walifanya a very good coverage at my wedding. It was amazing.
Okay.
Diamond was there, Zuchu was there, the whole Wasafi, Edith Santos was there, Ricardo Momo was there. So this is really my favorite. Hii tulipiga zamani. Utakuwa sijui ulikuwepo that day.
Ipi hii hapa picha au?
Eh, ulikuwepo I guess.
No.
The first wedding ile tulifanya pale nyumbani eh.
Nakumbuka ya. Yeah.
Hii hapa makeup again, nilikuwa natangaza nywele. Hii ile ulikuwepo pia siku ya shughuli yetu, yani wanasema ni car.
Yeah, sure.
Is it niqab? Nikah sijui mambo ya Waislamu ile harusi wanaita nikah.
Yeah. Yeah, kitu kama hicho.
I'm not in it, but I'm still learning there because I used to be a Christian.
Twende jikoni bwana, kabla tuenda chumbani.
All right, guys.
Twenzetu jikoni kwa Diva huko. Kuna vyombo.
Yani we really need to do a lot. We really need to do a lot because
Ah, okay. Expensive life.
kuna wakati tuko Mbezi na Masaki tulifanya decoration ya lights a lot.
Ah, okay, yeah.
But you know hizi apartments. Hii ni ya kuchomea nyama.
Ah, okay.
Ili friji sifungui kabisa humu ndani kwa sababu hamna vitu. Chipsy, like there's water and we order a lot. I told you tunanunua sana chakula.
Lakini kwa jiko kama hili
Come, let me show you. Jiko letu lilivyo.
Okay.
Hii ni ya ku hii ni itweje? Oven, sijui microwave and microwave.
Yeah, microwave, I think. Yeah.
And here we have like spices because me, I love spices. When I najua kupika sana siku hizi.
Ah, okay.
So natumiaga a lot of spices. Marafiki zangu wengi wa Arabu, childhood friends wa wapi wananifundishaga kupika. Umesema tuangalie kama tuna vyombo. Alhamdulillah.
Lakini hata pia pale
Vingi unavyo. Kipindi kile nakumbuka tumeolewa, nakumbuka leta ile set.
Nakumbuka hata sebuleni pale nimekuta vyombo vingi sana.
Vyombo vingi na almost still we have them. Like there's a lot of spices I told you.
Yeah, nice.
Kuna pasta sauce, kuna nini. Hii tuliweka kwenye fridge, kwa hiyo baadaye tunataka tutengeneze juice.
Okay.
Juice ya nanasi. Hii ni toaster. Bread toaster guys, if you know that. Hii pia this is another microwave.
Okay.
Hii ni vanilla. Unajua tambi za vanilla? Yeah, huwa tunapenda sana.
Okay.
That's it.
Diva mzungu sana. I see.
Hivi hapa tumeviweka kwa sababu tomorrow we are going to cook pasta. Yani mfano let's say kesho tunapika kitu fulani, tuna set kabisa vitu for that.
Ah, okay.
Yes, so hizi hapa ndo tambi tutakazopika kesho za vanilla. Tunachanganya na hizi zinaitwa zabibu kavu. This is our kitchen guys, as you see kuna visu here.
Jiko safi.
Usafi lazima usafi lazima uzingatiwe.
Utafiwa mpiki. Ah, okay.
I do wine. I drink wine, so probably hizo ni nani za wine.
Ah, okay. Wewe unalewa kabisa sometimes.
No, just two glasses.
Ah, okay.
Yeah, umeona? So I guess, yes, this is the kitchen. Friji letu is very expensive as you can see, milango miwili.
Yeah, naliona.
Alafu there's outside.
Ah, kumbe hivi jikoni kuna sehemu nyingine tena.
Kila sehemu kuna sehemu, hata hii chumba cha wageni.
Ah, okay.
Humu tunatupaga uchafu, asubuhi wanapeleka.
Naona una washing machine pia.
Yeah, we have washing machine here kwa ajili ya kuoshea na kufulia nguo.
Fulia nguo, yeah.
Yes, na it's so brand new as you see. Dada anapendaga kukaa hapa.
Akata nafua, si ndio?
Anapenda kuongea na simu. No, wanafuaga kule, kuna chumba cha kufulia.
Ah, okay.
Yes, tunatumia hapa, lakini yeye sio mtumiaji wa hapa zaidi. Yeye ni wa kufua, but mimi I'm usually like I always use a washing machine. Guys, this is Palm Village as you see.
Kwa pale ndo kuna bahari. Umesikia tu upepo?
Nasikia upepo unakuja mzuri sana. Upepo fulani wa bahari, so amazing.
Eh, so wa bahari, so amazing.
Yes, tuko kwa Diva na bado tunafanya tour yetu safi, mjengo fulani safi, apartment.
Hey! We're doing the tour.
Hivi Diva, kwa nini wewe upendaje kukaa kwenye mazingira ambayo normal? Yaani wewe mara nyingi nakuonaga mara unapanga tu apartment.
Njoo. Njoo kwanza. No, njoo right now.
Ah, jamaa yuko busy sana, akatoka kazini, mwache.
Umeona nilivyomuita njoo right now and he's gonna come. Come baby, come.
Anasikia. Ah. Abdulrazak Sheikh wangu, inakuwaje?
Huyu anajitaga mwamba taifa.
Kwema?
Umeona nimemwiteje na kaja?
Uko poa lakini ndugu yangu.
Nimemwitaje? Ambia njoo. Mwamba kwenye Instagram hapa ama umwamba.
Nimefurahi kwanza kukuona. Muda mrefu hatujaonana ujue.
Ni kweli.
Okay. Ubize wa kazi.
Harakati nyingi na nini.
Let me give you a kiss, baby, baby.
Mambo.
Bwana, nimependa hiyo. Umeona sasa mambo bwana amekuachia kidogo nani?
Chakula kipo. Yeah.
Chakula kipo, anasema ameshakuandalia nini.
Pale anajiandalia mwenyewe.
Safi tupo.
Mambo anasemaje lakini?
Sio mbaya.
Uko fresh?
Muulize he, ile story ya yule dada yule, hizo voice note, hebu
Sio mbaya.
Eti ya shehe wangu, kwa sababu leo nimekuona sio mbaya.
muulize haya mambo he. Tujibu mwenyewe hapa.
Yaani tujibieni ile. Maana kuna ma voice note yameenda kwenye mitandao, nikasema bwana, kwa sababu mpo hapa sio mbaya tukiwajibia Watanzania.
Hivi vitu. And he's sweating.
Diva ameielezea kwa namna yake. Si hii issue kwanza imekaje?
Mi ni mtu wa dini na ni mtu wa imani.
Okay.
Siamini kwenye kuyaweka madhambi ya wanadamu hadharani. Ikiwa mtu ana makosa ama amekosea ama kuna ukweli ama kuna uongo, midam ni dhambi tukio lenyewe lilivyo, sio busara kuliweka hadharani. Kuna kitu nimefundishwa, aibu ya mtu istiri.
Okay.
Itakusaidia hata wewe kesho mbele yako matokeo ya kutokea, ile hali ya kustiri ile aibu itakurudia, kwa sababu kuna vitu vinaitwa karma, huwa vinarudiki. It depends na vile unavyoishi na watu vizuri. Shortly niseme
Why are you sweating like that?
ya kwamba dhambi ni dhambi, ibakie kati ya Mungu na mja. Sio vyema kuipeleka dhambi kwa wanadamu. Kwa hiyo yaliyotokea, yaliyozungumzwa katika ulimwengu wa kiimani, tuyaache kwamba ni dhambi, yabakishwe kwa wahusika. Ni kweli sio kweli, ni kati ya Mungu na wahusika.
Nahusika wapi?
Ametubu, ameharibu vitu gani, ni kati ya Mungu na wahusika.
Did you do that? Did you really do that, by the way?
Umeelewa? Hivyo vitu vibakie katika.
Mbona ujibu, did you really do that?
Anakuuliza swali, ni kweli labda unahusika kwenye kuna vitu unafanya hivyo?
Did you really do that? Because that lady was so precisely.
Unajua, mimi nitakwambia ukweli kutoka moyoni. Sawa? Mimi naamini hii ndoa inapigwa vita sana. Kwa hiyo attacks zimekuwa nyingi sana. Kila mtu anatupa jiwe ambalo anaona yeye hili litabomoa hichi kioo.
Why the attack is on you all the time?
Umeelewa? Kwa hiyo
Tumuulize kwa nini attack ni kila siku yeye? Why you every day? Mbona mimi Diva siambiwi kama na cheat au na nini?
Unamsikia mama lakini.
Why you every day?
naamini huo mtihani
Utaushinda.
unataka kifua tu. Umeelewa? Huo mtihani unataka kifua.
My sister Mange Kimambi, endelea kufanya unachofanya.
Kwa hiyo tuiache.
For real, mimi I love that. People do things in the dark and at the end of the day anavileta in the light. So kama kaletwa kurekebisha watu, I'm glad not to defame people. Kurekebisha watu like that. Why are you sweating like this?
Kwa hiyo mapambano yaendelee.
Why are you sweating?
Naomba mimi nile.
Shehe wangu bwana, umetujibu kisiasa, tutarudi baadaye.
Kisiasa, mwanasiasa yule wewe.
Bado tunafanya tour kidogo. Hongereni kwanza, mnaishi maisha mazuri, fun expensive sana.
I put this here, hazikuwa zimekaa hapa.
Okay.
The aim, hiki chumba ambacho ni cha kufulia nguo kiwe kitengenezwe for kiwe chumba cha kuvalia nguo.
Okay.
Kwa sababu Abdul has his clothes, I have mine. Tena mimi ndo naongoza. Kwa hiyo nataka kila kitu kikae sehemu yake.
Okay.
Na hiki chumba pia ukitoka kule nje, it's like a balcony. So I put this here because we're working on sehemu ya kuvalia nguo.
Okay.
This is our bedroom.
No, nice. Nice, nimependa sana, nzuri.
This is our bedroom.
Sebuleni kuna TV, nimeona chumbani kuna TV.
Na chumbani kwa TV. Tunataka pia tuweke TV kule jikoni for sister. Amna mambo mengi. Kile chumba tulichoenda kina nguo za Kiislamu. These are few of my stuff that I wear.
Okay.
These are suits here. Hii suti moja tu unakuta shilingi kama kuna hii moja ninunua milioni 1. Where is it? Hii gauni ninunua milioni 1 na you know the dress, right?
Naikumbuka hii tulifanya interview ya.
Nilivaaga Tulifanya interview this.
Ukasema milioni ngapi ile?
Milioni 1 ilikuwa.
Yeah.
Yeah. Even a lot of suit here ni bei hiyo. Hapa we don't have much.
Trend sana hii. Okay.
Just some vigauni vyangu and then We have like humu kuna night dresses. Hizi nguo za Abdul.
Okay.
Abdul, yani he's very rough, you guys. Look. Akivua ile kanzu yake anatupa huko.
Wa kiume lakini.
Hata kama umeona, but tumempangia vizuri, lakini yeye kuna vitu vingine bado hatujavibeba.
Okay. Yes, nice.
We are about to take them out. Hii kitanda is very expensive. As you see, ni mbao tupu hii.
Naiona.
Na sio mbao ya kutengeneza.
Kama shilingi ngapi?
A lot of money here.
Kama milioni 5, 6?
It's more than that. It's almost 10 million here.
10 million.
Yes, na vile vile I wanted, kuna mtu alinitengenezeaga bedroom ile anavyopanga ile, yani kitanda kinakuwa na vitu vingi. Well, you know that. Mfano ngoja nikueleze. Tulivyokuwa tunaangalia ile show, kitanda kinakuwa kinatengenezwa mito mito, umeona ile mito?
Yeah.
I need more pillows.
Okay.
I need more pillows there.
Okay.
So huyo Richard Decor kesho ndo is gonna do magic. Na tukishafanya all the magic, you have to come.
Okay.
You really have to come.
Sawa. Twende kwenye dressing table hapo. Najua hapo ndo mahala pako sasa.
Kiini, eh.
Hapa ndo mahala pako hapa.
Kati ya vitu ambavyo nimegawa sana this year ni perfume.
Ah, perfume eh?
Kipindi kile nasema na perfume karibia 100, kila mtu alikuwa anakuja anataka, wengine wanachukua, na mimi sio mchoyo wa Mwenyezi Mungu, alhamdulillah kanijalia.
Okay.
So nimeweka hapa. Pale I was mentioning Mange Kimambi. I don't really like her to put me kwenye sipendi awe ananiposti.
Okay.
I respect kazi yake a lot, but sipendi awe ananiposti. For real, even my family doesn't really like that. Babu yangu hapendi kabisa huko Tanga.
Okay.
Even my sister told me, I don't really like when she puts you there. I don't really like, but regardless, it's just like when I see the lifestyle that a celebrity has is really inevitable.
Kwa nini huwa Mange Kimambi anakuandama sana?
I don't know. I don't know, man. She's just doing her work, anafanya kazi yake.
Sasa kazi yake kama hivi mazingira, zile voice notes zinakuharibu Diva sometimes.
Hazijaniharibu chochote. I was just speaking my truth. Nobody wanted the voice not to go there. A friend did that. Unajua nilikuwa sitaki, hata my sister told me not to talk about it. Lakini apparently a friend did that. Her name is Sarah. She did that. Mfano mimi nichukue simu yako ni rekodi kitu to gather evidence, because mimi back nilikuwa na fight for a divorce. I really wanted out with the marriage. I really wanted that before familia haijaingilia. Lakini nilivyomaliza to record nikamwambia delete the voice note. You understand?
Yeah, okay.
Lakini yeye akamtumia yule. I can't believe mtu ambaye umejuana naye for more than 7 years anaweza kukusaliti like that. Na even the moment nililazwaga TMJ, yeye ndo nilikuwa naye hospitali.
Ah, okay.
And then nilishangaa a lot of information went at Mange's. So she was the one. So I blocked her everywhere. Like I want nothing to do with her for real.
Hajakufuata kwa apology.
Yani she was like, oh, mimi nini, lakini kwa mazingira ni yeye simu ndo ilitumika.
Na yeye ndio unazungumza naye.
Regardless. Na yeye, no, nilirekodi hivi while I was talking to the lady, and I was really nice to the lady. As a matter of fact, I wanted to protect that lady. I really wanted, whether alikuwa anasema ukweli, anasema uongo, lakini ile ni privacy, ile ndo invasion of privacy. It was between me and that lady. So I trusted Sarah taking her phone na kurekodi. So how comes hizo vitu zimefika kule? So man Sarah na ndo mtu alisimama even kwenye harusi yangu. I don't know why she did that, but me, I'm so down with her. Yani nimemalizana naye, sitaki tena. Unajua mimi nilivyo, sitaki sitaki.
Okay. Sawa.
So hii ni dressing table, guys. These are combs like, yeah, vitana, brush maker, perfume, tray of it.
Umeona.
Na kuna perfume nyingine sijazifungua, like I told you guys. Nina apartment nyingine Masaki.
Ah.
I'm doing Airbnb. So sometimes vitu vyangu viko huko.
Hiyo apartment ya Masaki unafanyaje?
Airbnb, mtu akitaka kulala namkodishia.
Ah.
Kama one night na charge dola 140.
Ah, okay.
Yeah, so sometimes we switch there. Humu kuna hamna vitu vingi zaidi, vitu vingi viko kule.
Oh oh. Oh oh. Diva, miwani zote hizi?
Even in the car there's a lot of miwani. Napenda miwani, si nilikwambia?
Eh, na nimeona.
Even in the car there's a lot of miwani.
Na zingine tena?
Na zingine ndo ziko kwenye gari, nyingine huko Masaki.
Oh oh.
Vitu vingine viko
Unaonekana unapenda sana chain. Is
hapa yenyewe, viko vingine nyingi zaidi. Yes. Kwa hiyo niliviweka vingine kwenye box ili Richard atakapo decorate chumba chetu cha kuvalia, miwani, hereni, kila kitu kikae sehemu zake kama ambavyo zamani ilikuwa.
Okay. Ah. Ah, okay. Sawa. Una miwani nyingi sana.
So guys,
Zenyewe ungezipunguza, ungezigawa.
nizigawe miwani?
Hey.
Yeah, it's okay. You guys, anayetaka.
Kwa sababu umesema perfume umegawa nyingi sana.
Anayetaka miwani, please.
Yeah, jamani anaitaka miwani za Diva the Boss in case, kwa sababu ana miwani nyingi sana.
Karibuni.
Okay, hii oh, nice.
This is our bathroom. Hizi ni shower gel. Hii inaitwa single. Hivi viwembe huwa najitinda mwenyewe nyusi. Hii inaitwa single.
Single, okay.
Ya, kwa ajili ya kutengeneza mwili. Saa nyingine naharibikaga sana ngozi nikiwa niko kwenye period. So I usually use that.
Hizo ni shower.
Hizo ni scrub. Hii hapa ukiifanya hivi utaona there's some good smell. Hii ni oud yeah, lakini kwenye yenye nani ya oud in it.
Ah, it's like kama air fresh, sio? Wow.
Natumia sana wipes. Afu Roja leo na bahati nimekupa exclusive.
Sana.
Hii kwa ajili ya kuondoa makeup, saa nyingine tukikojoa. Humu kuna vitu vya kutengenezea nywele.
Oh, nimesikia hiyo good smell.
Yeah, umeona the smell eh?
Yeah, nimesikia nice.
Yeah, na ile pale pia scrub na nini. Yeah, hapa palivunjika.
Okay.
So I need to give you this. This is for you.
Oh. Oh, thank you.
It's a shower gel.
Shower gel.
Yes.
Jamani, nimepewa zawadi na Diva the Boss. Shower gel yangu hii hapa safi kutoka kwa Diva the Boss. Hii sio brand yako hii?
So brand yangu, lakini brand yangu ya lotion, serum na shower gels zinakuja, even the scrub.
Ah, okay. Very soon, guys.
Very soon guys. No, we are working on it.
Brand okay.
Huyo mama ndo atanisaidia, anaitwa Zack Decor. I told you we have a balcony.
Yeah. Ah, okay. Kuna swimming nimeiona kule.
So yeah, there's a swimming pool there. We usually go there swim.
Yeah, nimeiona.
Not much that like so not that much, but we usually go there swim. Alafu kuna huku tunaanikia nguo.
Oh, kuna sehemu nyingine tena. Haya, kwa ajili kwa special kwa ajili ya kuanikia nguo.
Hizi nimefua mimi, msije mkasema Diva afui, sijui boxer za mumewe, sijui nimezifua. Jamani, zipo hapa nimefua, na hizi nguo nimefua ya.
Ah, hii sabuni uliofulia inaitwaje? Mbona ina harufu nzuri sana Diva?
Alafu itabidi wale wanipe brand ambassador.
Nasikia harufu nzuri ya hizi nguo.
Unakumbukaga ile sabuni ambayo nani Vanessa Mdee alikuwa na Toffee, sijui Vanessa Mdee alikuwa anaipromote. Iko kule.
Okay.
Ipo inanukia vizuri sana. Ngoja tutaenda kuichukua tuiangalie tena.
Naisikia.
Yani it smells Doffy. Doffy, something like that. Yeah.
Okay.
The smell of it is good. Hiki ni chumba cha kupigia pasi. Si umeona kuna manguo.
Diva, vyote wewe tuku. Yaani,
Humo tunaikaga sana nguo na kupigia pasi.
ah, na kuna kitanda vile vile.
Wageni.
Ah,
So tutaviondoa hivi kwa ajili ya kutengeneza pawe very proper.
okay.
Kwa sababu unajua vitu vimeenda haraka haraka sana kipindi kile. Hatukuwa tumesettle like that. Alafu hizi apartments they are very expensive. So sometimes ukiharibu kitu inabidi useme nafanya kitu. Hapa ni dola 2,500 kwa mwezi. Hiyo ni 6 kwa sababu nakumbuka nimelipa milioni 6 na laki moja na kitu last month.
Kwa mwezi.
Na pia this month inayokuja, yani toka nimekaa hapa ni miezi 5 right now. Dola 2,500, that's a lot. Lakini Diva is the boss and I'm paying.
Diva, expensive life.
Yeah, for real.
Man, nimependa.
Na watu wanasemaga kwa nini ujengi labda? Mpaka sasa hivi nyumba yangu naijenga imefika kama milioni 100 na kitu.
Hilo ndo swali la msingi pia.
Nimejenga muda mrefu.
Ah, umejenga wapi?
So I want to surprise people. Nimejenga ever toka nimejenga Tegeta.
Ah.
Toka nipo Clouds walituchukulia viwanja, I paid for it. Kwa hiyo nilichukua Tegeta, nikaja nikachukua kiwanja changu kilikuwa karibu na Sudi Brown, and then nikaja kuchukua kiwanja huku kunaitwa Kigamboni.
Kigamboni, okay.
Tulikatwa taratibu taratibu na Kibaha shamba. Lakini mimi sitaki saa nyingine vitu vya maendeleo kuviweka sana public. Napenda kuonyesha lifestyle kama hivi, kujishaua, lakini vile vitu ambavyo ndio asset za maana sitaki sana kuviweka sana public kwa sababu wachawi ni wengi, wanga wengi.
Ni wengi, yeah. Wengi. Jamani, wanga ni wengi, zingatia neno wanga, wengi.
Ni wengi. I guess nimeonyesha vingi na
Yes, yeah, nimeenjoy, tumezunguka vizuri. By the way, wanasema ni expensive life.
mwanasiasa wetu huyu hapa.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila.